It's another time na hii ni Kitaa Update. Kama kawaida tunaendelea kusogezea habari zote ambazo zina trend kwenye all social network. Unaambiwa zile drama drama za Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Mimi Mars ambaye ni mwanadada wa damu kabisa wa mwanamuziki Vanessa Mdee. Zile drama sasa zimefika ukingoni, kwani wawili wao kimeonekana ni kitu gani hasa ambacho walikuwa wamekusudia. Na kwa namna moja ama nyingine nafikiri zile drama zote ilikuwa ni kwa ajili ya kucreate attention ambayo itawafanya watu wa concentrate na kutaka kujua kitu gani hasa kinafuata baada ya zile drama drama. Ikumbuko tu wazi, kabla ya hapo Diamond Platnumz aliweza kumposti Mimi Mars, lakini akaandika maneno fulani ambayo yalionekana ni ya kichokozi na kumtaka Mimi Mars, lakini na yeye pia aliweza kuplay kichokozi ingawaje hakuonesha kumkubali Diamond Platnumz. Lakini picha ilikuja kuungua pale ambapo Diamond Platnumz alionekana yupo kwenye swimming pool nyumbani kwake, lakini pembeni yake kukiwepo na mwanadada mwenye figa matata na sura nzuri Mimi Mars wakiwa wanaoga pamoja, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kilizua tafrani katika mitandao ya kijamii na kuwafanya wengi wa watu watake kujua kitu gani hasa kinaendelea kwa mkali Simba Diamond Platnumz. Kama alivyozoeleka mara nyingi akikaa karibu na mtoto mkali, basi baada ya siku mbili tatu utasikia ni wa kwake, utasikia kitu gani, kitu ambacho ni tofauti sana kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia mwanadada Mimi Mars alishawahi kukumbwa na skendo kwamba anatembea na mkali Marioo, kitu ambacho Marioo mwenyewe hajaweza kukitolea ufafanuzi wa aina yoyote ile. Lakini pia Diamond mwenyewe hajaweza kutoa ufafanuzi wala kuconfirm kwamba yeye na Mimi Mars wana mahusiano gani. Lakini sasa hivi wameonekana kuna picha ambazo zimevuja zinaonyesha wako location, lakini pia kuna sound ambazo zimeonyesha wako studio wanarekodi ngoma, na ngoma hiyo wameweza kutoa vionjo vyake ambavyo vionjo vinamuonyesha Mimi Mars akiimba pamoja na Diamond mwenyewe akiwa anashusha voko zake pale. Unatarajia ngoma hii itakuwa na ukubwa wa kiasi gani? Kama mnavyomfahamu Diamond hanaga shughuli ndogo, kila shughuli kwake ni kubwa. Nini maoni yako? Toa maoni kwenye comment.